Karibu sana katika ripoti ya leo Agasti 4 ya mwaka 2024. Mteule wa urais kutoka chama cha Republican wa kuitwa Donald Trump amekubali kukabiliana na mpinzani wake kutoka chama cha Democratic wa kuitwa Kamala Harris katika mjadala wa umma utakaosimamishwa na Fox News, ambapo inakumbukwa katika mjadala wa awali kabisa kati ya rais huyo wa zamani Trump na rais wa sasa kuitwa Joe Biden ulimalizika kwa Biden kutokuwa na matokeo mazuri na ukafungua njia ama mlango wa kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho cha urais kwa bwana Joe Biden. Donald Trump alikubali pendekezo la Fox ya kuwa mwenyeji wa hafla hiyo, huku akiandika kwenye mtandao wake wa ukweli wa kijamii siku ya Ijumaa ya kwamba mjadala huo utafanyika tarehe 4 Septemba ya mwaka huu katika jimbo la Pennsylvania, mahali ambapo pia bado hapajabainika zaidi. Sheria zitakuwa sawa na sheria za mjadala wangu na Sleepy Joe ambaye alichukuliwa tofauti na chama chake, lakini na hadhira kamili ya uwanja, Donald Trump alisema hivyo. Na pia aliongeza kuwa mjadala wa pili uliopangwa awali na Biden kwenye ABC umesitishwa kwa sababu ya uamuzi wa Demokrati wa kujiondoa na pia kesi yake inayoendelea dhidi ya mtandao huo na mwenyeji wake George Stephanopoulos ambayo alidai uliunda mzozo wa maslahi. Wakati Kamala Harris bado hajakubaliana rasmi na mjadala na masharti yake, alisema mwezi uliopita ya kuwa alikuwa tayari kukabiliana na Donald Trump, ambapo awali chama cha Republican kilisema Harris alisita mjadala huo kwa sababu hakuwa mteule rasmi wa chama hicho, lakini Ijumaa alipata rasmi uteuzi wa kidemokrasia wiki mbili baada ya kuthibitishwa na Rais Joe Biden. Rais huyo wa sasa mwenye umri wa miaka 81 alimaliza kampeni yake mnamo Julai 21 huku kukiwa na wasiwasi mkubwa kuhusu umri wake na usawa wake kwa ofisi ambayo ilichangiwa na utendaji wake wa mjadala wa kukwama dhidi ya Donald Trump na milango mingi zaidi. Taarifa kadhaa za vyombo vya habari zilidokeza ya kwamba kujitoa kwake kulitokana na shinikizo la nyuma ya pazia kutoka kwa chama chake mwenyewe. Wakati huo huo, pia kura ya ABC au IPSOS mnamo mwezi Julai uliokwisha kupita iligundua ya kwamba ukadiriaji wa Trump umepanda hadi asilimia 40 kufuatia jaribio ambalo pia halikufanikiwa la kumuua kwenye mkutano huko Butler, Pennsylvania, ambapo Donald Trump alikoswa risasi na Thomas Matthew Crooks ambaye pia naye alipoteza maisha kwa kupigwa risasi na baadhi ya walinzi ambao walikuwepo katika tukio hilo ambalo pia Donald Trump alikuwa akifanya kampeni huko Pennsylvania. Kwa hiyo itafahamika zaidi nani kuwa kidedea katika mdahalo huo ambao unatarajiwa kufanyika rasmi mnamo Septemba 4 ya mwaka huu 2024 kuelekea uchaguzi mkuu nchini Marekani, ya kwamba ni nani atakuwa rais, ni Donald Trump ama ni Kamala Harris kutoka chama cha Democrat. Hivyo itafahamika zaidi ifikapo mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2024.